Ladies and gentlemen, the passing of Kenya shillings 5.7 billion supplementary budget estimates for the financial year 2019-2020 by the County Assembly brings to an end a standoff between the County Executive and the County Assembly that has lasted for more than 4 months. The standoff has, however, not been in vain, because it has given us an opportunity for introspection and to place the agenda of the county government of Taita Taveta at the center of its affairs. Ladies and gentlemen, a quick glance at the supplementary budget pays special attention to education, healthcare, among other critical departments. We have set aside 180 million for the purchase of pharmaceuticals at Moi Hospital, and at the same time allocated 100 million shillings for the purchase of equipment for the referral hospital. The other sub-county hospitals will now receive 50 million each. Mwatate Sub-County Hospital will see the purchase of a new X-ray machine and an operating theater, with Taveta, Vesu and Mwatate also receiving 50 million respectively for the purchase of equipment. Ladies and gentlemen, with an increase in the amount now set for development projects, this supplementary budget once again signals a renewed undertaking by my administration of turning around the development agenda in our county. My administration has increased to other departments, among them the Education and Libraries Department, to a tune of 150 million. The amount will see 100 million shillings set aside for bursaries and 50 million for loans and scholarships, the highest ever since 2013. This increase has been informed by the increasing education needs affecting thousands of bright but needy students from all the 20 wards across the county. A substantial amount of resources has also been allocated to agriculture, livestock, fisheries and irrigation as the county seeks to improve agricultural and food production. I wish to take this opportunity to call upon our farmers to pay special attention to the production of macadamia and avocados. It is worth noting that the construction of Wundanyi Stadium is ongoing and my administration has set aside more funds for its completion. At the same time, my government has now set aside a substantial amount of money for the construction of Moi Stadium in the current supplementary budget. Ladies and gentlemen, with the allocations come accountability. Proper utilization of these funds is non-negotiable. Those in positions of authority, including accounting officers, procurement officers, must be reminded that misuse of public funds is punishable. Ladies and gentlemen, I cannot overemphasize the need for procurement officers to observe the Procurement Act that has properly laid down guidelines for sourcing for goods and services. This is to remind you that the county government must get value for money and her people service. Ladies and gentlemen, I'm aware that suppliers and contractors are still chasing for their payments from the county government. In line with the implementation of a presidential directive on pending bills, the county government has set aside a substantial amount of money aimed at settling part of the outstanding pending bills. The budget passed comprises of 4.2 billion from the national equitable share, 350 million shillings from the local revenue, and conditional grants amounting to 734 million shillings. It is notable that as a county government, we have increased money set aside for development projects in this budget, and if the absorption rate of development allocations for the last financial year is anything to go by, Projections from the current allocations to development projects is promising. Ladies and gentlemen, as we turn a new page as a county, we must pay special attention to the way we have been conducting our affairs. 2 weeks ago, I carried out sweeping changes in key departments in my administration. The changes that marked the first phase of the ongoing restructuring are meant to see improved service delivery and accountability. Ladies and gentlemen, public service is service to the public. Those appointed to key positions in government must always remember that they hold their position at the pleasure of those they serve, the great people of our great county of Taita Taveta. Ladies and gentlemen, as we embark on rolling out our development agenda, I call upon our people, in particular the youth, women, and those living with disabilities, to take advantage of the current budget. Ladies and gentlemen, we must now rise above personal differences, politics, and quickly embark on service delivery. I look forward to improved working relationship with other arms of government. Thank you and God bless you. Nataka nimalizie kwa kusema ya kwamba kama nilivyosema, leo inakuwa ndiyo mwisho wa malumbano. Budget ndio hiyo, na nitaiweka kidole dakika hii. Bajeti hii, kama walivyosema wenzangu viongozi waliotangulia, sio budget ya Samboja, sio budget ya Tuja, sio budget ya speaker wala clerk wala wenzangu wote waheshimiwa, ni budget ya mwananchi wa kawaida, ambapo jukumu letu sisi ni kuhakikisha tumeimplement bajeti hii. Na nashukuru nimesikia assembly wakiongea kwa mchecheto wakisema kwamba watasaidiana na mimi ili kubadilisha maisha ya wananchi wa kaunti yetu ya Taita Taveta. Na nianze kwa kusema kama nilivyoanza wiki zilizopita, mabadiliko hayo yanaendelea. Hiyo ilikuwa ni phase 1. Hii wiki kitambo ishe kutakuwa na phase 2 na vile vile kutakuwa na phase 3. We have reached a point whereby sisi kama elected leaders hatutakubali baadhi ya wachache ya wafanyikazi wa county kutushikilia on a ransom bila kujali mwananchi mwenye alinipatia kura anahitaji nini kutoka kwa sisi. Kwa hivyo ninachosema, wewe mfanyikazi ambaye umezoea shortcut, ambaye umezoea kuiba madawa, na nilikuwa hata Maungu Sunday, jana nimekuwa Maungu, leo nimetoka Wongonyi, kesho najua niko Shigaro, kesho kutwa najua niko mahali ingine. Ujumbe ni huu: hatuwezi weka pesa hii mingi kwanza kwa hospitali, tukililia afya bora ya wananchi wetu, alafu wewe mfanyikazi ati kazi yako ni kuiba dawa. Ole wako. This is not the Samboja you knew 2 years ago. This is a different Samboja who has one simple agenda. I don't care about 2022. What I care is about now up to 2022 nitakuwa nimefanyia wananchi nini nikishirikiana na viongozi hawa. Kwa hivyo wewe mfanyikazi wa county, hasa kwa kuiba madawa, ole wako. And for your information, kwa hiyo supplementary budget pesa zimewekwa pia za kuweka system ya kutrack madawa, vile yanaingia, vile yanatoka na vile wananchi wanameza madawa haya. Nikisema wanameza ninamaanisha nini? Kutakuwa pia na CCTV cameras kila mahali. Tunataka kujua ni lugha gani Inaendelea. Kwa hivyo mkiona tumeamua kusafisha, tutasafisha sawa sawa. Hatutakuwa na huruma hasa na wananchi wetu. Other departments, it is now time mufanye kazi. Mambo sijui ya ubeste, mambo sijui huyu ni mtoto wa nani, sijui tuko related namna gani. Me, I am warning you. It will be total war on service delivery. See agriculture, see education, see procurement, see minerals, see lands. Kazi lazima ifanywe sawa sawa. Na kwa maafisa wa lands, kilio cha wananchi nacho pia kinazidi. Ule ushenzi unaendelea pale chini, niko na nyinyi kuanzia next week, because our people deserve kupewa title deeds. Few weeks ago we met the president nikiwa na viongozi wa sehemu hii, and the president gave instructions kwamba wananchi wa sehemu hii wapewe title deeds. I remember seated in that meeting, akapewa idadi ya zile titles zenye zinatakana ziwe tayari, akasema hizo ni kidogo, ongezeni. Now if the president is leading from the front, alafu wewe uko hapa kwa ofisi ati wewe ndio unasumbua wananchi wetu, au ukienda kufanya education kama zile za kishushe, ati wewe sasa ndio unatupangia na kukusanya hela kwa wananchi wetu. We are saying this is a new dawn for Taita Taveta. Nataka nimalizie kwa kuwatakia wananchi wote wa kaunti ya Taita Taveta kila laheri. Tushikamane, mahali kulipandika chuki, upendo upandike. Sasa ni kazi, na namuomba Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ningependa kusema kwamba leo ndio kazi inaanza, na tunaamini ya kwamba bajeti hii ambayo ni ya mwananchi, si yetu. Bajeti hii si ya governor, bajeti hii si ya MCAs, ni budget ya mwananchi. Toka leo nafikiri ama tunakusudia kwamba from implementation side kwamba wataheshimu bajeti hii na expect mambo mazuri at the end of this financial year. We as an assembly, we shall help you, we shall protect you and defend you wakati mwananchi pale anaumizwa na watu wachache ambao kazi yao itakuwa ni kujinufaisha.
Ambora tushikane na hakuna huruma, hakuna nini, lakini waziri utuachie kidogo, mawaziri kidogo, lakini ukiona ameonewa sawa, umtetee waziri asionewe, lakini yule ambaye atakaa vibaya vibaya, mheshimiwa, tukipita naye kidogo tu, yani hivyo.
Devolution iko na aspects mbili. Aspect ya kwanza ni kwamba it's about decentralization of resources. Tuko pamoja? La pili ni kwamba ugatuzi is about decentralization of decision making. We have concluded the budget process today. Okay, we were very busy over the last couple of days consulting, scrutinizing the estimates, and we invited everybody so that it becomes an informed, adequately consulted budget process. And I'm happy, I'm so happy, okay? And I want to spread this happiness to everybody. I raise my case. Bwana Governor, ukiwa na sign bill yoyote, hii iwe ni mara ya kwanza utualike sisi zote so that we celebrate. Yeah? It becomes a sign of celebration that devolution is real, is indeed taking course. And I want to thank you in a very big way. Asanteni sana, Bwana Governor.